Inama mbele ya Rimoni, Rimoni jina la mungu wa Shamu. Nitamsujudia Mungu peke yangu,
Amen.
peke yake. Basi sasa kuna mtu wa tatu, binti huyu. Huyu alikuwa mtu wa namna gani? Nimeshataja kwamba hana jina, jina lake ni msichana. Umri wake hatujui, lakini ninasema ya kwamba ni mwanamke kijana, Biblia inavyosema. Kwa hiyo tungeweza kusema msichana. Alikuwa kweli ni mjakazi kama mtumwa wa kike. Inawezekana umri wake ilikuwa miaka 12, 15, pengine hata 20, sijui, pengine humo katika miaka hiyo ndio ulikuwa umri wake. Lakini wanawake mara nyingi hawakuheshimiwa katika desturi zao. Kwa hiyo kutaja jina lake haina faida. Huyu mjakazi alikuwa, fikiri kama wewe ungalikuwa yule mjakazi na ungesikia kwamba huyu ambaye alikuwa adabu ya Mungu, adhabu ya Mungu, Mungu ameadhibu,
Laana.
lakini hakufanya hivyo. Alikuwa na moyo. Pengine yeye alijua akifika kwenye mtu wa Mungu, yule nabii, ataona. Hatujui huyu msichana alijuaje kwamba Elisha ana uwezo wa kumponya. Tunajua ya kwamba katika maisha ya Elisha alimuinua kijana ambaye alifariki.
Mm.
Pengine msichana huyu alikuwa ameshasikia habari hiyo, hatujui. Lakini alifikiria kwamba akiona huyu nabii atapata kupona. Huyu mjakazi hakulazimishwa kusema lolote. Hakulazimishwa kufunua kwamba kuna mtu wa Mungu ambaye angeweza kumsaidia Naamani, bali alifumbua midomo yake na kusema yaliyotakiwa. Heri angekutana na yule mtu wa Mungu. Ingalikuwaje kama angalikaa kimya? Mjakazi angalikaa kimya, Naamani asingeponywa.
Mm.
Mjakazi angalikaa kimya, Naamani asingepata kukutana na nabii Elisha. Mjakazi angalikaa kimya, Naamani asingepata kujua kwamba kuna Mungu ambaye ana uwezo wote.
Amen.
Amen.
Mjakazi angalikaa kimya, Naamani asingeokoka na kuanza kumwabudu Mungu Mwenyezi badala ya miungu wa Washamu.
Mm.
Mimi je, nimekaa kimya? Ni nani ambaye hakupona au hakukutana na mtu wa Mungu au kuanza kumwabudu Mungu Mwenyezi kwa sababu mimi nimekaa kimya bila kufumbua kinywa changu?
Mm. Mm.
Wewe je, umekaa kimya au umefungua kinywa chako na kumsaidia mtu katika maisha yake ili yeye naye
Mm.